Ngapi?
Haya mayai yana viini viwili.
Yaani lazima yawe na viini viwili.
Ndio.
Kwa nini?
Haya ni yanatengenezwa, tunachukua indachiki pale, lakini sijui yanakotoka, mimi sielewi.
Yaani lazima yawe na viini viwili.
Ndio.
Kwa hiyo
Wenyewe wanasema chotara.
chotara ndio lazima yawe na viini viwili?
Eh.
Kwa namna gani? Yaani kwamba lazima kivipi?
Lazima wanasema.
Sasa sikiliza. Sisi tuna hili nimeona hii nimeona kweli ina viini viwili.
Bwana, na huu ni ukweli kabisa.
Eh.
Sawa. Nataka nihakikishe lingine kama kweli yana viini viwili.
Sawa. Sawa, haya hapa.
Kwa hiyo mayai yote lazima yawe na viini viwili. Haya ndio haki ya Mungu, haya ndio mayai ya kutengeneza.
Sawa, hata
Wallahi, hebu pasua lingine.
Hebu tuone jingine.
Pasua lingine.
Pasua lingine.
pasua jingine.
Pasua lingine.
Pasua lingine.
Pasua lingine.
Napasua sana ni nani hili?
Nataka nione hivyo viini viwili. Nataka nishuhudie kwamba lazima yawe na viini viwili.
Eh, hili hapa shuhudia hapa ni.
Na tunashuhudia tuone kwamba ni lazima eti.
Kwa hiyo na bei inakuwaje?
Lazima.
Maana kama kiini kimoja ni shilingi ngapi?
Naliona.
Yote mawili viwili. Nani anapasua sasa katika?
Pasua tuone wewe, hata wewe mwenyewe.
Ngoja apasue mwenzenu huyu.
Haya.
Mimi nafanya biashara.
Haya. Nataka tuone je, hivi viini viwili ni lazima?
Eh. Hivi hapa unaviona pacha?
Eh bwana, kweli.
Achani bwana, ni kweli bwana. Hii ni hatari.
Kwa nini?
Ni kwa nini?
Haki ya Mungu, haya sasa ndio mayai.
Ha?
Mtatua. Sasa takufa. Haya mayai siri.
Kwani kingine mwangalie.
Ngoja tukulipe, hatutaki tena.
Yes, mtazamaji, kama unavyoweza kutazama, hayo ni mayai ambayo yanatengenezwa kwa njia ya Kichina. Sijajua kuna kemikali ambayo wanatengenezea wao, lakini kama unavyoweza kuona yanapelekwa yanamiminiwa vitu na unaweka kwenye maji, inakuwa kama ni yai halisia kabisa. Ukilitazama kwa macho yako unaweza ukajua kabisa haya ni mayai, lakini kumbe hayo mayai hayajatokana na kuku. Hayo mayai yametengenezwa, yamebuniwa na wataalamu wenyewe, na haya mayai yana viini viwili kabisa, na si kwamba labda ni vipi, yana viini viwili kabisa mtazamaji, kama unavyoweza kuyaona hapo. Yanamimina humo kwenye nani. Kuna aina mbili za mayai, anaweza akatoa mayai meupe na mayai hayo ya rangi nyingine, lakini viini ndo kama unavyoweza kuviona hivyo. Wanatumia sodium alginate, hiyo ndio mchanganyiko kupata mayai, na hayo mayai ndio wanaoyatumia watu. Na sijajua sasa kama humo tumboni mnakuaje mtazamaji, kwamba haya hayana madhara tumboni au la, lakini na uhakika kwa sababu ni vinani, na sidhani kama kuna makampuni au serikali inaweza ikapitisha mayai ya namna hii ili yaweze kutumika. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza, tutumie vitu vya kwetu. Hivyo ni viini ambao wanavitengeneza wao. Kiini hicho wanakwenda kukiweka ndani ya yai kama unavyoweza kutazama hapo mtazamaji. Kwa hiyo hebu tujifunze kuangalia au tujifunze kula vitu vyetu wenyewe, na tuachane na vyakula vya hivyo vya mgawani hivyo, au vitu vinavyotengenezwa hujui, naomba chakula cha kopo hicho, hujui kimetoka wapi, kimetengenezwaje, lakini mtu unakwenda unakichukua na kuanza kukitumia bila kuelewa nini kimetoka wapi na kimetengenezwaje. Wewe unachojua ni mayai. Kuna vitu vingi sana vinafanyika chini ya kapeti, na sijajua kama huku kwetu haya mayai yamefika, lakini kama unaweza kuona yamefika, kama ulivyoweza kugundua huyo jamaa anaongea Kiswahili na anasema kwamba ni mayai. Yana vina viwili na anasema yanatengenezwa sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba haya mayai mtazamaji tunayokula wakati mwingine hayana sehemu, hayana vitu hayana kiini, hayana kitu chochote cha maana. Hebu tule vyakula asilia, na ndio maana kunakuwa na mlipuko wa magonjwa mingi sana kwa sasa hivi, si Tanzania tu bali duniani kote, kutokana na vitu hivi vinavyotengenezwa kihunihuni. Kwa hiyo tujifunze kutokana na hiki video, tuelewe ni nini kinachotengenezeka au kinachotumika hapa, na ili iweze kutusaidia. Mtu anatengeneza unajua ni mayai, lakini kumbe hamna cha yai, hamna kitu chochote, na hivyo ndivyo ilivyo au unavyoweza kuona mtazamaji. Na wameweza kufanyia majaribio hawa watu huko India, lakini pia na China. Wachina wenyewe ndio wanaoweza kutengeneza hivi vitu na wanaenda kuwauzia watu. Na ikumbuke tu kwamba Mchina hawezi kulala njaa, hawezi kushinda njaa kama kuna tatizo. Yaani yeye anagundua kitu cha mbadala, lengo lake yeye aweze kupata pesa, aendelee kusurvive. Kwa hiyo hayo ni majaribio yote hao mtazamaji, watu wamefanya majaribio au experiment, lakini wamekuja kugundua haya mayai hayana ukweli wowote. Mayai haya yanazama, yanaelea na Kama unavyoweza kugundua yai ambayo ni yai ukiliweka kwenye maji linakuwa kama haliwezi kuzama kabisa lote, lakini yenyewe anaenda chini kama unaweza kuangalia hapo mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukajifunza vingi kupitia hii video. Hebu tuambie, utoe maoni yako, nini unachohisi wewe kutokana na haya mayai na nini au umekutana nayo huko mtaani kwenu au la. Haya yote ni majaribio yamefanyika nchini India na China kwenyewe pia wameweza kufanyia majaribio ya haya mayai baada ya kugundua kwamba haya si mayai. Asante mtazamaji, basi unaweza ukatoa maoni yako. Mimi ngoja niache niishie hapa kuongea, lakini tazama hii video mpaka mwisho, utaweza kugundua nini kinachoendelea.